Na siku ya leo tuna sehemu ya tano. Mwambie jirani yako sehemu ya tano. Na sehemu ya tano inazungumzia kuiseta nguvu ya mali. Nimeweka mabano pale, mamoni, chini ya miguu yako. Na kifungu chetu cha msingi kitakuwa ni Luka 16. Tutasoma kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 14. Nitasoma kuanzia mstari wa kwanza. Biblia inasema hivi: tena aliwaambia wanafunzi wake, palikuwa na mtu tajiri aliyekuwa na wakili wake au msimamizi wake. Huyu alishtakiwa kwake kuwa anatapanya mali zake. Akamwita akamwambia, ni habari gani hii ninayoisikia juu yako? Toa hesabu ya uwakili wako, kwa kuwa huwezi kuwa wakili tena. Yule wakili akasema moyoni mwake, nitafanyaje? Maana bwana wangu ananiondolea uwakili. Kulima siwezi, kuombaomba siwezi, naona haya. Najua nitakalotenda, ili nitakapotolewa katika uwakili wanikaribishe nyumbani mwao. Akawaita wadeni wa bwana wake, kila mmoja akamwambia wa kwanza, wawiwani na bwana wangu? Akasema, vipimo 100 vya mafuta. Akamwambia, twaa hati yako, keti upesi, andika 50. Kisha akamwambia mwingine, na wewe wawiwani? Akasema, makada 100 ya ngano. Akamwambia, twaa hati yako, andika 80. Yule bwana akamsifu wakili dhalimu kwa vile alivyotenda kwa busara, kwa kuwa wana wa ulimwengu huu katika kizazi chao wenyewe huwa na busara kuliko wana wa nuru. Nami nawaambia, jifanyieni rafiki kwa mali ya udhalimu, ili itakapokosekana wawakaribishe katika makao ya milele. Aliye mwaminifu katika lililo dogo sana huwa mwaminifu katika lililo kubwa pia, na aliye dhalimu katika lililo dogo huwa dhalimu katika lililo kubwa pia. Basi kama ninyi hamkuwa waaminifu katika mali ya udhalimu, ni nani atakayewapa amana mali ya kweli? Na kama hamkuwa waaminifu katika mali ya mtu mwingine, ni nani atakayewapa iliyo ya kwenu wenyewe? Hakuna mtumishi awezaye kutumikia mabwana wawili, kwa maana ama atamchukia huyu na kumpenda huyu, ama atashikamana na huyu na kumdharau huyu. Hamwezi kumtumikia Mungu na mali. Mstari wa 14 anasema, basi Mafarisayo ambao wenyewe ni wapenda fedha waliyasikia hayo yote wakamdhihaki. Haleluya. Naomba unielewe vizuri siku ya leo. Bwana ana ujumbe muhimu sana ambao kama utauelewa hutabaki vile ulivyo. Haleluya. Napenda nianze kwa kusema hivi, kabla Mungu hajakubariki kifedha, kuna mambo ambayo mara nyingi anataka kuyaweka sawa. Na hivyo ndivyo alivyofanya kwangu pia. Kuna kipindi Mungu aliinuka akataka kuweka sawa baadhi ya mambo na mitazamo niliyokuwa nayo. Na Mungu mara nyingi anataka kuhakikisha kwanza ya kwamba umepata uwezo. Mwambie jirani yako, umeweza kuiseta nguvu ya mali chini ya miguu yako. Kabla Mungu hajaanza kukupa pesa, hajaanza kukubariki na mali, anataka kuhakikisha kwamba moja, una uwezo wa kuiweka fedha chini ya miguu yako. Maana yake nini? Fedha ikutii wewe, uikanyage na kuiamuru. Sijui kama mnanipata. Hawezi kukupa fedha ambayo itakutawala na kukuondoa mikononi mwake, kwa sababu pesa inayo nguvu ya kumtawala mwanadamu na kumtenganisha na Mungu. Tumeona mstari wa 14 ya kwamba Mafarisayo waliposikiliza maneno ya Yesu walimdhihaki. Kwa sababu gani? Wao walikuwa wanapenda nini? Fedha. Maana yake walikuwa watu ambao pesa ilikuwa inawatawala. Ndio maana hata lugha ya Yesu hawakuweza kuielewa. Sasa ili Bwana Yesu aachilie baraka hasa kwa wale awapendao, wanaye awapendao, watumishi awapendao, wamama awapendao, vijana awapendao, anataka kuhakikisha kwamba tumepata uwezo wa kuiweka pesa chini ya miguu yetu. Fanya hivi, fanya hivi, pesa ikae chini ya miguu yangu. Sema hivyo, pesa ikae chini ya miguu yangu. Haleluya! Hicho ndicho kitu ambacho Bwana huwa anataka kwanza kifanyike katika maisha yako. Sasa kadri unavyoweza kudhibiti fedha, kadri unavyoweza kuisimamia pesa na kuiamuru nini cha kufanya, badala ya yenyewe kukuamuru wewe uiamuru. Unapoweza kuiamuru ndivyo Mungu anavyoiachilia mikononi mwako. Lakini ikiwa bado inakuamuru, Mungu anaishikilia, kwa sababu akikupa nyingi itakupoteza. Nataka nione nyuso zinazonielewa. Haleluya. Hiyo pointi mnaipata? Mmeipata tayari? Wangapi mmeipata hiyo pointi? Sawa kabisa, tuendelee. Sasa katika Luka 16 mstari wa kwanza hadi 14, nataka nitoe muhtasari wa kinachoendelea hapa. Katika Luka 16 mstari wa kwanza hadi 14, kuna bwana mmoja ambaye ni tajiri. Huyu bwana ambaye ni tajiri aliajiri mtu kama meneja. Kwa mfano tuna meneja hapa, tuna Baba Derrick hapa ni meneja wa kampuni. Bwana asifiwe sana. Tunao akina Mama Divine ni mameneja wa shule. Sawa jamani. Sasa huyu bwana ambaye ni bosi aliajiri watu kama hao. Bwana, simamia mali zangu. Sasa badala ya huyu meneja, huyu msimamizi kusimamia zile mali, Biblia inaonyesha kwamba akazitapanya, akaziharibu. Baada ya kuziharibu, bosi akapata taarifa, bwana meneja wako anasimamia vibaya fedha. Yule bosi baada ya kupata zile taarifa akaja kwake akamuita, bwana fulani, njoo, nimepata taarifa ya kwamba uko unatapanya mali zangu. Sasa nataka unipe ripoti ya mwisho. Unipe ripoti ya mwisho kwa sababu hautakuwa meneja tena, maana yake ninakufaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu meneja kaanza kufikiria, he, kwanza sijaweka akiba. Kulima siwezi. Maana yake alikuwa anakula, pengine anafurahia zile mali za bosi wake na nini. Sasa amepewa notice ya kuachishwa kazi, hana kitu. Akasema mimi kulima siwezi, maisha tena ya kwenda kuombaomba mtaani siwezi. Na nielewa vizuri. Akabuni wazo la kitapeli tena. Akawaita wale ambao walikuwa wanadaiwa na kampuni ya yule bosi. Mmoja akamuuliza, wewe unadaiwa kiasi gani? Mmoja akasema, mimi nadaiwa vipimo 100 vya mafuta. Yule jamaa kwa sababu anataka aone jinsi ya kusurvive mtaani, lakini pia hawa jamaa wambebe atakaporudi mtaani, akamwambia bwana, ni unadaiwa 100, andika 50.
Nanielewa vizuri? Akamwendea mwingine, bwana wewe unadaiwa ngapi? Akasema mimi nadaiwa viroba, kwa mfano viroba 100 vya nini? Vya ngano. Ya, jamaa akasema aha, okay. Unajua bwana tutafanya dili hapa, sawa eh? Mimi nataka uandike 80 20, tunajuana wapi? Huko mtaani. Nanielewa vizuri? Yule akaandika kweli 80. Alipokuja kwa bosi, kumbe bosi pia bado anajua, wewe mbona unajifanya mtu wa busara sana? Maanake bosi akajua kila kitu ambacho huyu mtu alikifanya. Sasa badala ya kujirekebisha, jamaa wa kutapanya akaendelea kufanyaje? Kutapanya zaidi, hata kwenye ile dakika ya mwisho. Wangapi mnanielewa hapa? Sasa nataka tujifunze kitu kupitia hadithi hii. Kupitia hadithi hii Bwana Yesu anatufundisha jinsi mtu anavyokuwa anapokuwa anatawaliwa na roho ya fedha, roho ya mali. Huyu mtu anakuwaje? Na ametupa mfano wa meneja huyu. Huyu meneja alikuwa anatawaliwa na roho ya nini? Ya kupenda fedha, roho ya mamon, ambayo utakuja kuizungumzia mahali hapa. Wangapi mnanielewa mpaka hapo? Wangapi hadithi mnaielewa? Sasa Yesu anatuambia nini? Baada ya kutoa ile hadithi, baada ya kuelezea habari za huyu meneja, anatuambia nini? Mstari wa 13, sikiliza. Mstari wa 13 anasema hivi, hakuna mtumishi awezaye kutumikia mabwana wawili, kwa maana ama atamchukia huyu na kumpenda huyu, ama atashikamana na huyu na kumdharau huyu. Hamwezi kumtumikia Mungu na mali. Sasa ukisoma Biblia za Kiingereza, kuna Biblia ya zamani kabisa inaitwa King James Version. Sawa? Biblia ya King James Version ya Kiingereza imetumia neno mammon badala ya neno mali. Sawa eh? Imetumia neno nani? Mammon badala ya neno mali. Biblia zote za Kiswahili zinatumia neno mali, lakini Biblia za Kiingereza zinatumia mammon. Sawa? Na mammon ndilo neno alilolitamka Yesu kwa lugha ya Kiaramu. Yesu alikuwa anahubiri mara nyingi kwa lugha ya Kiaramu. Sawa? Na wakati anazungumzia hadithi hii alitumia neno mammon ambalo limetokana na lugha ya Kiaramu. Sasa kwa tafsiri ya kawaida neno mammon kwa Kiswahili na Biblia nyingi za Kiswahili zimetumia neno mali, lakini haimaanishi mali kama mali tunavyozijua. Alichomaanisha Yesu hapa sio kama mali, gari, nyumba, sijui nini kama tunavyozijua. Alimaanisha kitu kinachoitwa mammon. Sasa kitu kinachoitwa mammon ni nini? Wakristo wengi, hasa wale ambao tunasoma Biblia za Kiswahili tu, wengine hawajawahi kusikia neno mammon. Na ndio maana ukitaja neno mammon wengi wanaliona kama neno geni. Kwa sababu gani? Biblia zetu za Kiswahili zinatumia neno mali, sawa? Lakini Biblia ya Kiingereza nimesema inatumia neno nini? Mammon. Ndio maana wengi wa Kristo katika jumuiya ya Wakristo wanaozungumza lugha ya Kiswahili hawaelewi neno mammon, na ndio maana ninalileta kwenu ili leo uweze kulielewa. Sawa jamani? Yesu anasema huwezi kutumikia Mungu Yehova na mammon. Sasa mammon ni nini? Kwanza mammon, hili neno ukienda kwenye Biblia limetajwa mara nne. Tunaliona katika Mathayo 6:24 na Luka, hii Luka ambayo tumetoka kusoma 16 mstari wa 9 limetajwa, mstari wa 11 limetajwa na mstari wa 13 limetajwa. Sasa neno mammon linamaanisha nini? Nataka unielewe sasa. Mwambie jirani yako, mchungaji anataka umuelewe. Amen. Sasa Yesu alipozungumzia kwamba huwezi kumtumikia Mungu na mammon, Alimaanisha nini? Wakati wa Yesu kuna miungu ambayo watu wa Syria, jamii ya watu waliokuwa wanamzunguka Yesu wengi walikuwa wanaiabudu. Sawa? Na hii miungu ilikuwepo miungu 7 kule Babeli au katika jumuiya ya watu wa Syria. Na katika hii miungu 7 alikuwemo huyu anayeitwa Mamon. Na nielewa vizuri? Na huyu mungu Mamoni alijulikana kuwa mungu wa mali au utajiri. Ni mungu ambaye watu walikuwa wanamwabudu kwa ajili ya kupata mali. Kwa hiyo roho ya huyu mungu ilikuwa inatembea katika mioyo ya watu na katika maisha ya watu kwa ajili ya kutafuta nini? Mali. Na nielewa vizuri? Sasa hii roho pia au huyu mungu Mamoni ambaye Yesu anamtaja hapa alijulikana pia kama pepo wa uchoyo na tamaa. Lakini pia alikuwa anajulikana kama mkuu wa kuzimu. Kazi yake kubwa ni nini? Kazi kubwa ya Mamoni ilikuwa ni kushawishi watu, kupanda ndani ya mioyo ya watu tamaa ya mali. Na nielewa vizuri? Wangapi mnanielewa? Kazi yake ilikuwa ni kupanda tamaa ya nini? Ya mali, ya kupenda pesa zaidi ya nani? Ya Mungu. Ndio maana Yesu anasema huwezi kutumikia Mamoni na nani? Maana yake, kwa kutoa mfano wa meneja, anamuonyesha mtu ambaye anaamini sana, anatumikishwa na roho ya Mamoni ndani yake zaidi ya nani? Ya Mungu. Sijui kama mnanipata. Kwa hiyo sikiliza, ukisoma baadhi ya makala fulani zinazoandikwa na wanahistoria, wengine wanasema kwamba huyu mungu Mamon ambaye Wasiria wa Babeli, watu wa kipindi cha Yesu walikuwa wanamwabudu, alikuwa na ushawishi mkubwa kiasi kwamba kuna wazazi walikuwa wanatoa watoto wao kama dhabihu ili wapate utajiri. Katika ulimwengu wa sasa kuna vitu watu wanaviita Freemason, mnanielewa? No, kafara, sawa? Kwamba sijui mzazi fulani kaenda kutoa kafara ili apate nini? Mali. Haya mambo hayajaanza leo. Haya mambo toka kipindi cha Yesu yalikuwepo. Watu walikuwa wanapenda mali kiasi kwamba wanaweza kuwatoa hata watoto wao kafara kwa ajili ya kupata nini? Kupata mali. Mnanipata vizuri? Sasa ni dhahiri ya kwamba toka enzi za kale hii roho ya Mamoni imekuwa na ushawishi mkubwa sana juu ya maisha ya watu hata leo. Watu wanapenda pesa kuliko Mungu. Sasa Bwana Yesu anaeleza ya kwamba huwezi kumpendeza Mungu, huwezi kumtumikia Mungu wa kweli ikiwa haujaweza KUISETA chini ya miguu yako hii roho ya Mamoni. Kwa sababu gani? Katika ulimwengu wa leo kuna nguvu mbili zinazotumika katika maisha ya watu. Kuna mabwana wawili wanaoongoza watu. Kuna mabwana wawili wanaokuongoza wewe. Ama Mungu wa kweli au Mungu pesa, Mungu mali. Wangapi mnanipata? Wangapi wanaongozwa na Mungu wa kweli Yehova? Wangapi wanaongozwa na Mungu Mamon? Utajua leo. Leo naenda kiuinjilisti leo. Leo utajua kama Mamoni anakutawala au la. Ni majanga makubwa niwaambie kanisa. Toka nielewe hili somo, huwa ninalia ninapoona watu ambao wanasema tunamcha Mungu, Tunamwogopa Mungu, tunamtumikia Mungu, wakihangaika na hii roho ya mamoni. Kutoka madhabahuni, watumishi wa Mungu, waimbaji, wahubiri, wainjilisti, waumini waliookoka miaka mingi, bado wana bow down, wanapiga magoti chini ya mamoni ikijitokeza. Na ndio maana tunashindwa, Mungu anashindwa kutubariki zaidi na fedha, kwa sababu anatupenda, tutapotea daima. Sasa nisikilize, ili kujua ikiwa mamoni, hii roho ya kupenda fedha, ina ushawishi juu ya maisha yako, ni vizuri ujue dalili zake. Mwambie jirani yako dalili zake. Muulize, unazijua dalili za mamoni? Haleluya! Dalili ya kwanza ya kujua ya kwamba mamoni ina nguvu juu ya maisha yako ni pale ambapo itakushawishi kutafuta pesa na kuifanya kuwa muhimu kuliko kumtafuta Mungu. Kuomba kunakuwa sio tena sehemu ya maisha yako. Kusoma neno kunakuwa tena sio sehemu ya maisha yako. Ulikuwa unahubiri, kuhubiri kunakuwa sio tena sehemu ya maisha yako. Pesa imechukua nafasi. Nguvu ya mamoni. Sikiliza, Paulo anamwambia Timotheo, anasema katika Timotheo wa kwanza 6:9-10, Paulo anasema lakini hao watakaokuwa na mali, manake wale wanaotamani mali, wale ambao ndani yao kuna ile nguvu ya ushawishi ya kutafuta mali, huanguka katika majaribu na tanzi na tamaa nyingi zisizo na maana zenye kudhuru ziwatosazo wanadamu katika upotevu na uharibifu. Sikiliza mstari wa 10 anasema, maana shina la mabaya ya kila namna ni kupenda fedha. Pesa haina shida, fedha haina tatizo. Tatizo katika maisha ya mwanadamu ni kufanyaje? Kuipenda ile pesa. Sasa hii roho ya mamoni inachokifanya ni kumfanya mtu aipende fedha. Anasema ambayo wengine hali wakiitamani hiyo wamefarakana na imani. Kwa nini leo hatuna wanaume wengi ndani ya kanisa? Ukimuuliza hata leo Jumapili alipoamka, mamoni ilimwambia nenda kwenye lile dili. Na wengine wanawake mlioko humu, na wewe mamo nilikusaidia kumshawishi mume wangu, we nenda tu. We nenda bwana, huo mchongo usiuache. Na ndani ya moyo wake, lakini leo siku ya ibada, wewe nenda mke wangu, mume wangu, tukikosa hii hela, wewe unafikiri tutaishije? Wewe unafikiri ya nyumba tutaijengaje? Wewe unafikiri kile kiwanja tutakinunuaje? Ibada unaiacha kwa sababu ya dili la nini? La pesa. Anasema kwa kuipenda pesa wamefarakana na nini? Na imani. Ukiona mtu alikuwa mtumishi wa Mungu, alikuwa na mcha Mungu, alikuwa hakosi ibada hata iweje, alikuwa hakosi maombi, alikuwa mtu wa kumpenda Mungu na kumpa nafasi Mungu, amefika mahali mambo ya Mungu ameyaweka pembeni, eti anatafuta pesa, ujue huyo tayari mamoni limeweka kiti pale katika maisha yake na linamtawala, linamwendesha kama remote. Wangapi mnanielewa vizuri? Sasa haya si ni maneno ya Mungu tunayoyasoma hapa?
Kwa sababu sisi tukija ukushauri kama ushauri tu wa kawaida, unasema mchungaji bwana kapagawa huyu, mchungaji bwana hajui ninayoyapitia, mchungaji bwana kwa kuwa yeye kashajenga nyumba ndio maana ananishauri hivyo. Hapana, ninakwambia maneno ya Mungu yaliyo hai. Wengi wamefarakana na imani kwa sababu ya kupenda pesa, kwa sababu roho ya mamoni inatawala. Na kazi yake ni nini? Kusudi lake kubwa ni ili akutenganishe na Mungu. Hii roho ya mamoni, hii roho ya kupenda fedha, kazi yake katika maisha ya muumini ikutenganishe na Mungu, ikutenganishe na ule uzuri wa Mungu, ikutenganishe na ile raha ya ibada, ikutenganishe na ile raha ya maombi, ikutenganishe na ile raha ya kulisoma neno la Mungu. Zamani ulipookoka ulikuwa ukiamka tu unaangalia Biblia, unasoma vifungu viwili vitatu kisha unaomba. Lakini leo ukiamka tu mamoni anakwambia nenda kwenye lile dili, kimbia, kimbia haraka. Ukisema uombe unapoteza muda. Hivyo ndivyo mamoni anavyotumika. Lazima tufike mahali Wakristo tuliookoka tuseme mamoni, kaa kimya, mimi nitasoma kwanza neno halafu nitaenda Kariakoo. Wangapi mnanielewa? Mamoni anakuhamasisha, anakuhamisha, anahamisha kila kitu chako kutoka kwa Mungu kwenda kwenye pesa. Upendo wako uliokuwa nao na Mungu unaenda kwenye pesa. Muda uliokuwa nao kwa ajili ya Mungu unautumia kutafuta pesa. Ulikuwa unatenga dakika 30 za kuomba, ulikuwa unatenga dakika 10 za kuomba, huna tena, uko busy na pesa. Nguvu zako zamani ulikuwa unamtumikia Mungu, ukisikia kazi ya kanisani, ukisikia kazi yoyote ya kwenda kuhubiri, kazi yoyote ya nani, ulikuwa unaweka mambo yote pembeni na unaenda kumtumikia Mungu kwa nguvu zako, lakini huwezi. Mama, ninakwambia sadaka. Bwana, kwa nini utoe hii hela? Angalia hujajenga nyumba, utatoaje hela kwa ajili ya injili? Wewe weka tu hela. Wengine hata huduma tunaziacha, ulikuwa unaimba, lakini anyway tutaangalia baadaye. Lakini huyu mamoni, roho ya mamoni inahamisha kila kitu kutoka kwa Mungu kwenda kwenye pesa. Kuwa makini, kuwa makini. Unapoanza kujisikia kama hamu ya Mungu na kiu ya Mungu imeisha, sema kwa jina la Yesu, mamoni toka nyuma yangu. Amen. Anakujaza hofu ya maisha. Ngoja nikwambie mbinu kubwa ambayo mamoni anaitumia leo katika maisha ya wanaume. Sema wanaume, ni kuwajaza hofu ya maisha. Mke wako hataishi, watoto wako watakufa, watakula nini hapa mjini? Ukikaa na mambo ya Mungu, ukikaa na mambo ya ibada, wataishije? Angalia wenzako wanajenga, wenzako wanafanya hivi, wewe bwana usipopambana, pambana, pambana. Lile pepo linakwambia pambana, linakuamsha asubuhi na mapema Jumapili, baada ya kwenda ibadani linakwambia pambana. Ukisikia Roho wa Bwana akisema nataka leo uombe, nataka kesho ufunge, linakwambia pambana. Wewe kesho ni siku ya kupambana. Yesu anauliza, anasema, anaeleza kwa habari ya mbegu, anasema mbegu iliyopandwa kwenye miiba, huyo ndiye alishikaye lile neno, na shughuli za dunia, shughuli za dunia na udanganyifu wa mali hulisonga lile neno likawa halizai. Udanganyifu wa nini? Wa mali. Wengine, Biblia nyingine za Kiingereza zimetumia neno fear of life. Fear of life maana yake ile hofu ya maisha, nisipopambana, nisipofanya hivi itakuwaje? Kwa hiyo neno la Mungu linakuwa halina nafasi kabisa katika maisha yake. Roho ya mamoni inakuletea vizubaishi. Mnajua vizubaishi? Kuna vizubaishi viwili ambavyo hii roho inaleta katika maisha ya watu. Moja, matatizo. Mara nyingi kuwa makini unapoona matatizo yana hili likitoka lingine inakuja, hili likitoka lingine inakuja. Mara nyingi shetani anayatumia matatizo ili kukukeep busy usiwaze mambo ya Mungu.
Na watu wengi ambao wamerudi nyuma kwa sababu ya masuala ya maisha na nini, utakuta anasema mimi Bwana nina tatizo leo, hili tatizo lazima nilisolve, lazima niende kutafuta kazi ili nilisolve hili tatizo. Bwana twende ibadani, una wiki ngapi huendi kanisani? Hapana, kuna tatizo fulani ambalo lina. Nikwambie, ukimpa shetani nafasi, ukimpa mamoni nafasi, tatizo lile litatoka, likiisha lingine linakuja, na likiisha na lingine linakuja, kwa sababu shetani analitumia lile tatizo, anatumia matatizo kukufanya akili yako ibaki kwenye nini? Kwenye matatizo. Mnanielewa watu wa Mungu? Mnaziona mbinu za shetani. Lakini pia kitu kingine anachokitumia ni fursa. Unashangaa unaamka asubuhi, Baba Sofi asubuhi unapigiwa simu, njoo kuna tenda fulani, nahitaji milango 10 Jumapili. Baba Sofi, nasema uongo? Makofi kwa Baba Sofi. Haleluya! Hivyo ndivyo tunavyomshinda nani? Mamoni. Jumapili unaamka umeandaa, leo unataka nishiriki ibada niwe safi. Amen. Unapigiwa simu faster, kuna milango 10, njoo nataka leo leo tuonane, utengeneze milango 10. Na wakati mwingine ukienda ukimfuata nakwambia nisubiri kidogo, mpaka ile saa 6 saa 7 ibada imeisha, bado hujakutana na yule mtu, anakuzungusha tu. Mamoni. Lazima shetani tuzijue mbinu zake na tuweze kumshinda. Mkristo ambaye Bwana atambariki. Baba Sofi, napenda sana unavyopambana. Sawa? Napenda sana. Baba Sofi ni mtu ambaye anatumika kwa bidii, lakini pia mimi aliwahi kuniambia mchungaji akiwa amefika tu akasema, mimi sitaacha ibada kwa sababu ya dili lolote lile. Nikamwambia ukishikilia hapo Mungu atakubariki. Lazima tujue shetani anavyotumika kuliua kanisa, kuwaua watu wa Mungu. Sio wakati wa Yesu tu, hata sasa. Na sasa ndivyo imekuwa ngumu zaidi. Shetani sasa hivi anatumika kwa kasi. Kwa sababu gani? Anajua wakati wake umeisha. Yesu anarudi, kwa hiyo anahitaji kundi la wababa ambalo ataingia nalo jehanamu. Na angalia kwenye makanisa, fanya utafiti, wababa wanaoingia makanisani ni wangapi leo? Wapo kwenye madili. Mamoni limeshatawala vichwa vyao. Ni yupi kwenu? Yesu anauliza katika Mathayo 6:27. Ni yupi kwenu ambaye akijisumbua aweza kujiongezea kimo chake hata mkono mmoja? Yesu Mungu ndiye anayetupa utajiri, ndiye anayetupa uwezo. Siku ya leo ujumbe ni kwamba leo usimame useme, ewe pesa. Tusimame sote, hebu simama. Simama, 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 simama. Simama, simama, simama. Kama una noti yako, kama una kinani chako, kikoini au pesa yoyote hapo, ishikilie mkononi mwako, useme nami, useme, unayo pesa? Unayo pesa, ichukue. Ichukue useme nami hapa. Leo tunaenda kwa vitendo. Leo tunaenda kwa vitendo. Leo tunaenda kwa vitendo. Sema, ewe pesa, kuanzia leo ninakuweka chini ya miguu yangu, chini ya miguu yangu, ili nikutawale, na Mungu atakuwa kipaumbele cha maisha yangu. Hutanizuia kuomba, hutanizuia kusoma Biblia, hutanizuia kwenda katika ibada Jumapili, kwa jina la Yesu. Amen. Makofi kwa Bwana Yesu. Oh, haleluya. Ishara ya pili ya kutawaliwa na mamoni. Tunamjuaje mtu aliyetawaliwa na mamoni? Ishara ya pili, utajua ya kwamba roho ya kupenda fedha inakutawala ikiwa unapopata hela. Nisikilizeni. Hey, ikiwa unapopata hela unashawishika kuitumia bila mpangilio.
Sasa mtaniambia, oh, hatuna mamoni, si ndio mlivyoniambia? Leo tutajua walio na mamoni au la. I'm telling you. Utaweza kusema mchungaji, haya mambo kwenye Biblia yapo, nitakuonyesha leo. Sikiliza, nikupe mfano hapa. Katika Luka 15, 13 hadi 14, Bwana Yesu anatoa mfano wa mwana mpotevu. Anasema baada ya kupewa mali na baba yake, baada ya kupewa mali na nani? Na baba yake. Biblia inasemaje? Akasafiri kwenda nchi ya mbali. Mtu anayetawaliwa na mamoni, ukipokea tu hela mawazo ya kuitumia yanaanza kuja mengi tu. Mengi tu. Unaonaje bwana ukanunue soda, siku nyingi hujanywa soda. Unaonaje leo ule kilo ya nyama, siku nyingi hujala kilo ya nyama. Unaonaje leo ukavae nguo ya bei kubwa, hujawahi kuvaa nguo ya bei kubwa siku nyingi. Yaani mawazo ya kuitumia ile pesa yanaongezeka faster. Ndivyo ilivyotokea kwa huyo kijana. Baada ya baba yake kumpa hela, wazo la kusafiri likaingia. Dogo, safiri. Biblia inasema akasafiri kwenda nchi ya mbali, akatapanya mali zake huko kwa maisha ya uasherati. Kutapanya. Alipokuwa amekwisha kutumia vyote, na ndo inavyokuwa lile mamoni likishamaliza kazi, kale kahela kote kamepotea, linaondoka. Sasa likiondoka, oh, njaa inaingia na unaanza kuwa na uhitaji. Mbona nilikuwa na 100,000, imeenda wapi? Alafu mwisho wa siku nakuta yale mambo ambayo yalikuwa muhimu, nilikuwa nimepanga ninunue sijui nini, oh, nimeshaharibu. Nilikuwa nimepanga sijui nifanye hiki, ile hela imeshaenda. Imekuwaje Mungu wangu? Roho ya mambo yaani inakutoka ghafla. Ikikutoka baada ya kumaliza kila kitu, mahitaji muhimu yanaanza kujitokeza. Nimesahau. Nimesahau. Kilichomponza meneja ni nini? Biblia inasema ya kwamba alikuwa anatapanya mali za nani? Za bosi. Yaani kipindi chote alichoajiriwa yeye alikuwa anaona tu hii hela ya bosi bwana, hebu kata ngapi hapo? Sijui wanakuwa na makleki pale, sijui wanakuwa na mnawaitaje wale makashia, sijui wakina nani wale ofisini kule. Hebu leta 50,000, andika imeenda kwenye sijui nini. Leta hela kiasi fulani, andika imeenda kwenye. Yaani yeye anachokiona siku zote hizo ni kutapanya. Hata kusevu, sikiliza huyu manager, hata kujisevia kwa ajili ya maisha ya baadaye wala hakuliwaza hilo. Amepokea barua, bwana leta ripoti ya mwisho maana naenda kukufukuza. Ndipo akili kaja, nitaishije mtaani huko? Watu watanicheka, sina chochote. Maisha yake yote haya kamshahara na nini vyote alikuwa anafanyaje? Anapiga piga tu. Sema mamon. Mbona sauti zimekuwa ndogo? Mbona zimekuwa ndogo? Leo nataka hilo pepo ulikemee kwa jina la Yesu. Pepo mamoni, toka juu ya maisha yangu. Kuanzia leo nikipokea hela nitaanza kuitumia vizuri kwa mpangilio. Mtu anayetawaliwa na roho ya mamoni anapopokea pesa tu anachanganyikiwa, matumizi yanaongezeka. Hiki. Akikutana na mtu anauza vitu, anauza kiatu, hapo hapo kashanunua. Haikutana sijui na nini, hapo hapo kashanunua. Yaani yeye ni bosi siku hiyo. Ni bosi yani. Mpaka watu wanamshangaa, oya mambo vipi? Mbona umebadilika mwanangu? Una hela siku hizi? Akutane na akina Onesmo, oya Onesmo njoo, chukua soda mbili mbili pale mnywe. Mamoni anaoperate. Kama una rafiki yako unayempenda, siku utakapomuona Anafanya hivyo, usifikiri ni akili yake, muite pembeni, sema kwa jina la Yesu, roho ya Mamoni toka juu ya mama huyu kwa jina la Yesu, toka juu ya kijana huyu rafiki yangu kwa jina la Yesu. Hapo muulize, unajisikiaje? Unajisikiaje? Unajisikia vizuri? Kumbe nimeshatumia. Nakwambia utaona ile roho ikitoka, akili itarudi. Akili itarudi pale pale. Hata hivi nimeagiza kule soda ngapi? Nyie mnafikiri tunasema uongo? Biblia hii ni mifano wazi. Mtoto mpotevu kaenda karamba kila kitu, alipomaliza akili karudi. Nimeshamaliza kila kitu. Huyu jamaa manager ameharibu mishahara, anapewa mabonasi na mali za bosi, anapiga tu, anapiga tu. Siku amepewa barua ya kuachishwa kazi, akili karudi. Hivi naachishwa kazi hivi mtaani nina nini? Sina chochote, nitaishije? Kulima siwezi. Si Biblia imesema kulima siwezi na kuombaomba. Manager, nianze kuombaomba mtaani watanicheka. Roho ya nini? Mamoni. Sasa utaniambia huna. Kwa jina la Yesu, mwache huyu, mwache mama huyu na kijana huyu kwa jina la Yesu Kristo. Leo tunaharibu roho ya mamoni, tunaikanyaga kwa jina la Yesu. Utakuwa unapokea hela na hela haikusaidii chochote, mpaka mume wako anakushangaa. Mwanamke, mimi kila ninapopokea mshahara ninakupa hela, inaenda wapi? Kumbe imeenda kwenye mikoba anayo kama 10. Tutajua huko mbeleni budgeting, tutajifunza juu ya budgeting. Amenunua vitu ambavyo havina maana mtaani huko, mpaka ameshaingia madeni. Sana najua mwisho wa mwezi hela inakuja, mume wangu anapokea hela, kwa hiyo tayari yani anakula kabla hata hajaipokea. Roho ya Mamoni, toka huko. Ananunua nunua nguo za kisasa, akisikia akiona mwanamke mwingine rafiki yake kavaa nguo fulani, basi kashaenda Kariakoo kuitafuta. Zile alizonazo hazimtoshi. Nani nani kule Facebook akaona orodha ya nguo safi za kisasa zimetoka, asema mume wangu akinipa hela tu, akipokea tu hela ninaiendea. Au sio jamani? Kwani tunasema uongo? Sasa kuna sherehe za kidini na za kijamii. Huko mtaani mara tunaenda kumtoa kitchen party fulani, tuna nguo tunavaa sijui ya ngapi ngapi, vitu kama hivi. Mimi kwa kweli ukiona nimeshiriki yani ni basi tu, basi tu, basi tu. Yani labda huyo ni mtu muhimu sana na sijui nifanye, lakini hey, tunanunua hii hey, huko kuna jirani ana sherehe ya sijui ya nini ya kipaimara. Hey, tunavaa sare sijui ngapi. Hey, tunaenda kununua hii sample hii hapa. Unasubiria mume wako akupe sasa kale kahela kamshahara kake, inaenda kwenye sample ya nani huko. Mtanisamee jamani, si kwamba nawakataza, lakini nataka tunapoyafanya haya tuangalie level zetu za nini, za maisha. Mimi sijawahi kujifanyia birthday eti najinunulia keki hata siku moja. Facebook watu huwa wananiandikia happy birthday na hata sikumbuki kuwa leo ni tarehe yangu. Simaanishi kwamba kufanya hivyo ni vibaya, mnisamehe. Lakini huwa ninachoangalia ni bajeti yangu, nina uwezo? Sijui tufanye nini, sherehe gani, sijui hata za kanisani. Kuna wakati nasema jamani, hizo sare zimekuwa nyingi. Sare za nini? Watu wanashindwa kutoa. Twende tu tukamuone mchungaji fulani, hela zinakosekana. Za sare zipo. Nyie vipi? Akili ikoje? Mimi sinawaambiaga watendakazi.
Tusipoelimika katika haya maswala, ninawaambia hatutafika. Mnanielewa vizuri? Hatutafanyaje? Hatutafika. Mchungaji, sasa wewe umeleta nini? Kwa hiyo tusinunue sare. Nunueni sare, lakini zingatieni kwanza mambo ya muhimu. Mambo ya nini? Ya muhimu. Hizo shughuli za mitaani nimeshasema. Tusimame tena. Simama tena kwa miguu yako. Leo tunasimama, leo nawasimamisha, mtanisamehe. Leo tunajifunza kama watoto, mtanisamehe. Ehe. Sema kuanzia leo, ewe pesa, ninakuweka chini ya miguu yangu. Hautaniamuru jinsi ya kukutumia. Mimi ndo nitakaye kuamuru wapi uende, jinsi ya kutumika. Hutaniamuru jinsi ya kutumika, wala hakuna nguvu yoyote ile kutoka nje itakayoniamuru jinsi ya kukutumia. Tuketi. Haleluya. Njia ya tatu, utajuaje ya kwamba Mamoni inatawala maisha yako? Pale ambapo utatumia karama ya Mungu, huduma yako kwa ajili ya kujipatia pesa. Yawezekana hapa hampo, lakini kuna watu wananifuatilia media pale, na nyewe mnaonifuatilia hapo. Kuwa makini siku yoyote ambayo shetani atataka utumie karama yako aliyokupa kwa ajili ya pesa, ujue Mamoni kakuvamia. Oh, watu hawatawaliwi na Mamoni. Ngoja nikupe mfano. Ukisoma kitabu cha Hesabu sura ya 22 mstari wa kwanza hadi wa 8, nitaeleza kwa kifupi. Sikiliza. Tuna habari pale ya mfalme mmoja aitwaye Baraki. Nisikilize. Na nabii wa Bwana aitwaye Balaamu. Baraki amesikia habari za wana wa Israeli, jinsi ambavyo Mungu anawainua na kuwabariki na kuwaweka juu na kulifanya jeshi lao kuinuka. Akawa na chuki ndani yake. Akamwendea mtumishi wa Mungu, mtumishi wa kweli aitwaye Balaamu. Akamwambia Balaamu, ninakuomba. Alituma wajumbe, Balaamu, ninakuomba uende ukawalaani hawa wana wa Israeli kwa ajili yangu. Balaamu akashtuka. Mfalme, unataka nikawalaani wana wa Israeli, watumishi wa Mungu? Balaamu akasema ndio, nataka ukawalaani. Balaamu kwa mara ya kwanza akasema siwezi kufanya kitu kama hicho. Limamoni likajitayarisha sasa pale. Libaraki likasema, mfalme Baraka akasema, hapa nikimpa mali na fedha na nini na nini na nini, lazima tu atakubali. Katuma wale wajumbe wazito wazito kwake. Balaamu we, hutaki mali? Balaamu we, hutaki nyumba nzuri? Balaamu we, hutaki dhahabu? Balaamu we, hutaki. Mfalme unajua amesemaje? Amesema hivi, wewe nenda kawalani tu wana wa Israeli, halafu muombe chochote kile ndani ya ufalme wake. Mnanielewa watu wa Mungu? Balaamu akashtuka tena akasema Sikiliza jibu lake kwenye mstari wa 18 ambalo ninalipenda sana. Balaamu alisema hivi, na ninatamani watumishi wote tunapo kabiliwa na hali kama hizi tuwe na uwezo wa kusema kama Balaamu. Kama Balaki angenipa nyumba yake imejaa fedha na dhahabu, Siwezi kupita mpaka wa neno la Bwana Mungu wangu kulipunguza au kuliongeza. Makofi kwa ajili ya Balaamu. Wachungaji tunaofanya huduma, kuna madili mengi ya kishetani yanayokuja kwetu na anakuja na pesa nyuma yake. Acha kumhubiri Yesu na kupa hela. Sasa wale ambao huduma zetu bado Mungu anazitesti, tupo kwenye vipindi vya mateso, unaona dili la pesa, unasema kwani kuhubiri kutaja Yesu ni shida? Leta hiyo pesa. Waimbaji siku hizi, wewe kwenye nyimbo zako unataka kufanikiwa kiuchumi, unataka kutoka, wewe usitaje tu Yesu. Na mapromota wengine wanasema kama unataka tukusimamie nyimbo zako, unaimba vizuri na kipaji kizuri, unataka tukusimamie tupromote nyimbo zako upate hela ya kutosha, wewe usiweke tu jina la Yesu mule. Waimba tu Baba nakupenda, Mungu we ni mzuri, hakuna shida, lakini usitaje jina la nani? La Yesu. Sasa limamo ni hapo ndio liko linafanya nini? Kazi. Sema hili dili la milioni ngapi, tunakupa milioni ngapi au tunakupa asilimia ngapi? Sasa kwa kuwa ile pesa unaitaka, mwimbaji mwingine sikiliza, anamwambia Bwana, ukipiga kolabo na fulani unatoka tu, hata kama hajaokoka, hata kama mtaenda kuimba baa, hata kama mtasijui fanya nini, wewe tuimba ili mradi pesa ipo. Nasema uongo eh? Mnaiona mambo ninavyotumika ndani ya kanisa la Bwana? Mimi ni mwimbaji na nyimbo nyingi tu hadi 10, YouTube ingia utaziona, lakini sitafanya kolabo na mtu ambaye hajaokoka niende kuimba madhabahuni. Never. Nuru na giza vinapatana wapi? Kwa utukufu wa nani? Yesu anataka tuwafikie, lakini hatuweki madhabahuni vilivyo vichafu. Watumishi wa Mungu wengi wanaanza vizuri wanapoanza huduma. Mnajua katika ulimwengu huu kuna huduma nyingi, na huduma nyingine ni za kimapepo, huduma nyingine ni za kishetani, wengine ni maagenti wa shetani na wana pesa za kutosha. Wakikuona vile unavyopambana, kama Masabo unavyopambana, unaona tenda inakuja. Masabo, nataka tutumike pamoja, takupa gari, takujengea kanisa, takufanyia hiki, nitafanya hiki na kile na kile na kile. Swali langu la kwanza huwa linakuwa, hebu nitumie misingi yako ya imani. Nikiona misingi yake ya imani ni mibovu mibovu, nitumie linki yako ya YouTube. Nikiona linki yake ya YouTube imejaa uchafu na mahubiri ya uongo, namwambia nenda kule na pesa zako. Lakini watumishi ambao mamo nimeshakaa juu ya maisha yao, imeshawakalia, anasema bring that money. Tuliwahi kwenda kwenye semina moja, kuna mtumishi wa Mungu ametoka nje ya nchi. Nilikuwa na mzee wangu Ezekieli. Yule mtumishi akaanza kuhubiri. Alipoanza kuhubiri, nikamwona mzee Ezekieli ananiangalia.
Kaona kale kamkoba kaka naanza kukanani. Ghafla huyo kashaondoka. Na mimi nikasema hapa sio sehemu yangu. Nikachukua kabegi kangu. Nilipotoka nje nikampigia mzee, uko wapi? Sema, oh, nimeshapanda gari. Mzee, umeshapanda gari? Mbona hujasubiri ujumbe uishe? We, umeona? Swali tulipokutana na mzee lilikuwa hili: hivi yule mtumishi kabla ya kumwalika yule mtu pale madhabahuni alikuwa hamjui? Mnajua siku hizi haya mambo ya YouTube yamerahisisha mambo. Ukitaka kunitembelea ninakuangalia YouTube. Kwa mfano mimi sasa hivi mahubiri yangu yapo. Kuna mtu anaweza kujua Masabo ni mwalika au Masabo nisifanyeje? Nisimwalike. Sasa yule mtu kwanza, mimi kilichonifanya nitoke pale, kwanza nishtuke, niliingia YouTube nikaanza kumsearch jina lake na huduma yake. Pale pale niko na search, mzee Ezekieli hayupo. Nikasema hapa hapa kaliki. Ngoja tufanyeje? Tuondoke tu. Mamoni. Niwaambie, mamoni ndani ya kanisa inatumika kwa viwango vikubwa. Mamoni. Bwana tusaidie sana. Haleluya. Balaamu yeye alipewa tenda na mfalme. Mfalme akamwambia, chochote unachokitaka kwenye ufalme wangu mimi nitakupa, nenda tu ukawalani wana wa Israeli. Balaamu akasema, siwezi kufanya kitu ambacho Bwana Mungu hajanielekeza kufanya. Makofi kwa Yesu kwa ajili ya watumishi hawa. Tanzania tunahitaji watumishi ambao wakipewa tenda ya pesa, haijalishi ni pesa ngapi zinakuja mbele yako, utasema siwezi kuliongeza neno la Bwana wala kulipunguza kwa sababu ya pesa. Namkumbuka Petro. Petro Mungu amemtumia, amefanya miujiza, ameponya wagonjwa. Lilikuwepo limchawi fulani linaitwa Simoni, likawa linamzumu pale, linamzumu anapofanya miujiza, anapoponya watu. Baadaye likaenda na mkoba kwa Petro. Mtumishi wa Mungu, hongera. Unatumika, uko vizuri, Mungu anakutumia. Sasa mtumishi, unajua nini? Nataka na mimi hiyo nguvu, au sio jamani? Na mimi nataka nini? Hiyo nguvu. Unataka kiasi gani mwanangu? Petro akasema, nenda zako, toka hapa mara moja. Unadhani ya kwamba karama ya Mungu inanunuliwa kwa fedha? Yuda, mtumishi mzuri sana wa Yesu, mtunza hazina wa huduma ya Yesu, amepata tenda. Mwanangu, tunamtaka yule. Sijui kama mnanielewa, mnanifuata vizuri. Wanatheolojia wengine wanasema ya kwamba Yesu alifanana sana na Yohana, kwa sababu Yohana alikuwa binamu yake. Anasema alifanana sana na Yohana. Kwa hiyo ilikuwa vigumu kutofautisha kati ya Yesu na nani? Na Yohana. Kwa hiyo walihitaji mtu wa ndani mle ambaye anawajua, anajua huyu ni Yohana na huyu ni nani? Ni Yesu. Wakamwendea Yuda. Yuda, sisi tunataka kumkamata huyu Yesu, lakini hatujui ni nani hasa kati ya hao wawili. Utakubali? Sisi tunataka alama moja tu, tunapokuja kukamata tunataka tu mbusu. Yule utakaye mbusu sisi ndo tunafanyaje? Tunakamata. Yuda akasema limamoni, limamoni. Likamkalia Yuda akasema poa, sikumbusu tu, au sio jamani? Si mnataka tu ni mbusu tu? Asema ndio, kubusu tu. Vipande 30 vya nini? Vya fedha. Akawa amemuuza nani? Mwana wa Mungu.
Siku yoyote, nisikilizeni watu wa Mungu, mabinti zangu, siku yoyote mtu atakapokujaribu akakwambia nipe mwili wako, nina chips, sema toka mbele yangu mamoni. Mbona hampigi makofi? Au sio jamani? Sema toka mamoni. Yaani jua kabisa hiyo ni nini? Ni roho ya mamoni inatembea pale. Wakati wowote ambapo shetani atakushawishi kupitia mtu yeyote ile kuuza utakatifu wako kwa sababu ya pesa, kuuza wokovu wako kwa sababu ya pesa, hata kama una mateso, usijaribu kuuza utakatifu wako kwa sababu ya pesa. Usikubali kuuza huduma yako kwa sababu ya pesa. Mnanielewa watu wa Mungu? Usiuze huduma yako, usiuze wito wako. Popote pale ambapo unafanya jambo lolote ambalo ni kinyume na mapenzi ya Mungu kwa sababu ya kupata pesa, ujue wewe tayari umeshakuwa mtumwa wa nani? Wa Mamoni. Usikubali chochote kile kitakachokutenganisha na Mungu ati ni kwa sababu napata nini? Hela. Simama tena kwa miguu yako. Simama leo, tunasimama leo. Haleluya. Sema, ewe pesa, kuanzia leo ninakataa ushawishi wako. Sitauza huduma yangu na wito wangu kwa ajili yako. Sitauza utakatifu kwa ajili yako. Nitachagua daima kuwa mwaminifu kwa Bwana Yesu. Hata kama huduma ina mateso mengi, hata kama ninashinda njaa, sitaiuza huduma yangu kwa ajili ya fedha. Sitauza kipawa changu kwa ajili ya pesa. Haleluya! Piga makofi kwa Bwana Yesu. Haleluya! Jambo la nne, twende jambo la nne. Jambo la nne, utajuaje ya kwamba mamoni inakutawala? Unapokosa kutii sauti ya Mungu kuhusu utoaji. Huwaga nawaambia hivi, sikilizeni wanangu. Huwa nasema hivi, kila ninapopata pesa kabla ya kuitumia ninamuuliza Mungu, Mungu, umenipa zawadi ya pesa, unataka niitumieje? Je, kuna watu nataka niwasapoti? Je, kuna mipango yangu binafsi unataka niitimize? Ninahakikisha moyo wangu una amani na kutumia ile pesa kwa kufuata maelekezo ya nani? Ya Roho Mtakatifu. Yesu anakutana na kijana mmoja ambaye huyu kijana ni tajiri, anatamani kuuona ufalme wa Mungu. Akaja kwa Yesu akasema, Bwana, nifanye nini ili niurithi ufalme wa Mungu? Yesu akamuuliza, unaijua sheria ya Musa? Kijana akasema ndio. Waheshimu wazazi wako, usiibe, usiue, usifanye nini. Akasema yote hayo Bwana nishamaliza mimi. Okay, kuna kitu kimoja bado hujafanya. Kwa sababu Yesu alimzumu, akamkuta ametawaliwa na roho ya nini? Ya mamoni. Akamwambia kuna kitu bado hujafanya. Akasema nenda kauze mali zako uwagaie nini? Maskini. Huyu kijana, unajua Ikiwa alikuwa anajua nani ananiambia nenda ukauze mali zako, asingesita, kwa sababu yule Yesu aliyekuwa anamwambia vile ndiye aliyempa nguvu za kupata zile pesa. Kwa hiyo angeamini ya kwamba hata nikiviuza vyote, huyu ndiye Mungu mwenyewe atanipa pesa nyingine, atanipa mali nyingine. Lakini baada ya Yesu kumwambia enenda ukauze ulivyo navyo vyote, uwape maskini, nawe utakuwa na hazina mbinguni, kisha njoo unifuate. Biblia inasema mstari wa 22 na kwamba walakini yeye akakunja uso kwa neno hilo. Mtu unapojua kwamba unatawaliwa na mamoni, Roho Mtakatifu anapokuambia katika ile pesa uliyopata jana, chukua kiasi fulani kafanye hivi, huzuni inatembea ndani ya moyo wako kama mamoni ilivyokuwa. Ukasikia tangazo tu huku mbele, kanisa tunafanya hiki, na pesa unayo, huzuni inaanza. Mchungaji naye huyu bwana, huyu katibu bwana naye kila siku pesa tu, pesa tu. Ndivyo huyu kijana alivyojisikia. Biblia inasema akakunja uso kwa neno hilo, akaenda zake kwa huzuni kwa sababu alikuwa na mali nyingi. Hapa kati hapa kuna maneno wanafunzi wake walishangaa alivyoondoka yule kijana. Sasa ukienda kwenye mstari wa 10, wa 24, baada ya kudiscuss na wanafunzi wake, Yesu akawaambia wanafunzi wake hivi, sikilizeni watoto, jinsi ilivyo shida wenye kutegemea mali kuingia katika ufalme wa Mungu, au wenye kutawaliwa na mamoni kuingia kwenye ufalme wa Mungu. Kuutumikia ufalme wa Mungu ni vigumu, ni vigumu sana. Na ndio maana haijalishi Mungu amekubariki kiasi gani, hakikisha zile mali hazichukui nafasi ya Mungu katika maisha yako. Hakikisha zile mali haziifungi sauti ya Mungu juu ya maisha yako, kwa sababu tulisema ya kwamba mali zote ni za nani? Ni za Mungu. Sisi ni mawakili tu. Kwa hiyo mwenye mali muda wote anaweza kuja kwako akakwambia, katika ile pesa niliyokupa, katika ile mali niliyokupa, fanya hivi. Wale wanaobarikiwa ni wale ambao wanajua kusikia sauti ya Mungu na kufuata maelekezo ya Mungu. Haleluya, haleluya. Kuna mtumishi mmoja anaitwa Joseph Herbert anasema kupenda fedha ndiyo sababu hasa inayowafanya watu wasimtolee Mungu kanisani, kwani roho hiyo daima huwanong'oneza kuwa si lazima wao ndo watoe. Roho ya Mamoni. Tunapozuia mioyo yetu, tunapofunika masikio yetu, Roho wa Mungu anapozungumza nasi kwa habari ya utoaji, tukafanya hivi, tunazuia baraka, tunazuia utajiri, tunazuia neema. Mnanielewa watu wa Mungu? Kuanzia leo tujifunze kusema, ewe Mamoni, toka katika maisha yangu, nitamtolea Bwana. Watu wenye mamoni huruma kwa wanyonge hawana. Hata mtu aje analia, nina njaa, nina njaa nisaidie, nina njaa nisaidie. Mtu ambaye anatawaliwa na mamoni anamwangalia tu anasema, sukalime sukapambane. Ndivyo alivyofanya huyu baba. Yamkini pale walipokuwa walikuwepo wanyonge wengi na wenye shida mbalimbali pale. Yesu akamwambia kauze, unaona wale mayatima, unaona wale wanyonge wale, unaona wale wajane, kauze hizo mali wape. Lakini moyo wake mgumu, siwezi kutoa. Kwani ndio kigezo cha kuingia mbinguni kiwe hicho? Bora niikose hiyo mbingu.
Ndio alivyosema. Alitoka ameumia, Biblia inasema amehuzunika. Sasa kilichoendelea ndani ya moyo wake ni nini? Si bora hiyo mbegu niiache, niikose kuliko kutoa nini? Mali. Mamoni. Simama kwa miguu yako. Simama kwa miguu yako. Simama kwa miguu yako. Sema, ewe roho ya mamoni, ninakukanyaga. Ninakukanyaga. Kuanzia leo nitapokea maelekezo ya Mungu kuhusu pesa zangu. Kuanzia leo nitawajali walio wanyonge wapate urithi katika mali zangu kwa jina la Yesu. Amen. Amen. Jambo la tano, nimewambia yapo sita, naomba uvumilivu kidogo nimalize. Utajuaje ya kwamba una mamoni au unatawaliwa na mamoni? Jambo la tano ni ikiwa unapata ujasiri wa kutumia kitu ambacho sio haki yako. Utaniambia, mchungaji, mimi sina mamoni, mimi sitawaliwi na mamoni, wakati umekula vitu vingi vya watu na umekaa kimya na unaimba. Leo nitaenda kiinjilisti, leo nimewambia. Ndio maana hapa Renafe hatufanyi maombi ya Mungu kusamehe madeni. Oh, tuombe ili Bwana amfanye yule mtu anayenidai asahau. No, maombi hayo hapa hatuombi. Umekula vya watu, nenda kalipe. Wewe umeenda dukani umechukua vitu vya watu, anataka ile pesa yake. Hakuna cha Mungu. Utashangaa kuna watu wataenda kwenye maombezi ya kusahau madeni ya mwaka huu ili uingie mwaka mpya, madeni yule mtu anayekudai ukiwa ameshasahau asikudai tena, aje kwa. Hakuna cha muujiza wa nimekusamehe madeni. Umekula vya watu, lipa. Katika Wafalme wa Pili 5:1-27 kuna story pale. Bwana asifiwe sana. Kuna habari ya Gehazi, Elisha na Naaman. Naaman ana ukoma. Mnanielewa vizuri? Naaman ana nini? Ana ukoma. Ameambiwa na mtumishi wake ya kwamba kuna mtumishi anaitwa Elisha, aende akamponye. Naaman akaenda kwa Elisha. Alipofika kwa Elisha, yule mtumishi akamwambiaje? No. Elisha akamwambia nenda kajipige mtoni mara ngapi? Mara 7 utapona. Naaman akaenda kajipiga mara 7, akafanyaje? Akapona. Baada ya kupona akaja kwa Elisha mtumishi wa Mungu asema, mtumishi, nimekuja na fedha, nimekuja na mali, nimekuja na hiki na hiki na hiki. Roho wa Bwana akamwambia Elisha, usipokee hivyo vitu. Wakati hilo zoezi linaendelea, kuna mtumishi wa Elisha, shemasi wa Elisha, alikuwa anaangalia kinachoendelea. Elisha amekataa hili dili. Hizi fedha amezikataa zinavyong'aa hivi na dhahabu. Elisha akasema hapana, mimi siwezi kuchukua. Ondoka mfalme. Mfalme akafanyaje? Akaondoka na vitu vyake. Dogo kala dili. Kamzunguka. Mfalme amechukua ngamia, akapanda nini? Ngamia. Ki, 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 ki. Paka kamfuata. Mheshimiwa, mtumishi wa Mungu amesema leta. Yule mtumishi, yule nani, Naaman akafanyaje? Akampa. Kaja navyo. Alipokuja navyo akakutana na Elisha. Elisha akamuuliza, umetoka wapi Gehazi? Akasema, afa akasema uongo, akasema Mtumwa wako haukuenda mahali. Elisha kamuuliza, je, moyo wangu haukwenda na wewe hapo ulipogeuka na yule mtu katika gari ili akulaki? Je, huu ndio wakati wa kupokea fedha na kupokea mavazi na mashamba na mizeituni ya mizeituni na mizabibu na kondoo na ng'ombe na watumwa na wajakazi? Basi ukoma uliokuwa juu ya Naamani utakuwa juu yako. Pale pale ule ukoma uliokuwa juu ya Naamani ukampiga nani? Gehazi. Mamoni, kupenda pesa, kula vitu vya watu. Roho ya kupenda pesa ilimfanya Gehazi amzunguke bwana wake Elisha na kwenda kuchukua mali kwa Naamani bila ridhaa yake. Roho ya kupenda fedha huwafanya wengi watapeli, na ndani ya makanisa tuna matapeli. Kwani hatuna? Hakuna wazee wa kanisa matapeli? Hakuna mashemasi matapeli? Hakuna wachungaji matapeli? Hakuna waimbaji matapeli? Kwenye makampuni huko walishakuchukia kwa sababu sio mwaminifu, tapeli mzima. Wanaiba kwenye makampuni huko, wanaiba simenti za watu. Leo tuna watu wanaolicha jina la Bwana, wanaomtaja Yesu, lakini huko wanakofanya kazi ni matapeli, ni wezi. Huko makampuni wanaiba vitu vya watu. Tuna waajiri leo mabosi ndani ya makanisa, wameanzisha makampuni, wameajiri watu, lakini wanadhulumu wafanyakazi wao. Mimi nasema uongo? Wanawaibia. Kuna dada mmoja amesema, alinipigia mtumishi mmoja akasema, mchungaji, mimi nimeacha kazi. Kwa nini? Miaka 3 sijalipwa. Na unaweza kukuta mtu ambaye hajamlipa ni mtu ambaye Jumapili Mose akipiga kinanda ni hulululululu kanisani, na unakula mali za watu na kula haki ya watu. Tubu kwa jina la Yesu. Mamoni imetawala ndani ya kanisa. Kuiba sadaka za kanisa. Kwani hatuna watunza hazina wanaoiba sadaka za kanisa? Mamoni. Sasa wewe utapataje ujasiri kwa akili yako ya kawaida kuchukua sadaka na kula sadaka kama huna roho ya mamoni juu yako? Inawezekana kweli? Wezi wa kutotoa zaka. Mungu akikuelekeza, Bwana umepata pesa, mtolee Bwana zaka, unaiba. Biblia inasema ni wezi. Kutolipa madeni. Biblia inasema katika Zaburi 37:21, asiye haki hukopa wala halipi. Ile pesa ambayo umekopa sio haki yako, nenda kalipe. Kuna wengine wamepewa mamlaka katika nafasi mbalimbali, wanatumia mamlaka zile kama Zakayo kuibia watu. Kwa sababu mimi nina mamlaka hii, unaitumia kuibia watu. Tubu leo, sema mamoni ondoka. Kuna wengine taasisi zinawapa pesa za miradi kwa ajili ya wanyonge na wasiojiweza. Nenda katumie, uwasaidie hawa, uwasaidie hawa wanyonge. Hizi pesa ni kwa ajili ya mayatima, hizi pesa ni kwa ajili ya wajane, hizi pesa ni kwa ajili ya hawa. Wanakula zile pesa, wanaandika ripoti za uongo, na wapo makanisani wanaimba kwaya, wanaimba praise, wanahubiri. Kanisa la Tanzania lazima tutubu, la sivyo ukoma wa Gehazi, ukoma wa Gehazi upo juu ya kanisa. Ukoma wa Gehazi hautaangalia unavaa suti gani, Hautaangalia una cheo gani kanisani, kwani Gehazi hakuwa mtumishi wa Mungu, hakuwa mtumishi pamoja na Elisha. Ukoma utakupata. Na wengine biashara zenu tayari zimeshakuwa na ukoma kwa sababu mmekula vitu vya watu, mmekula mishahara ya watu, mmekula bonasi za watu, mmeiba mali za watu, mmetapeli. Fanya kama Zakayo alivyofanya. Zakayo baada ya kukutana na Yesu alisema katika Luka 19:8, alisema, Bwana, Bwana, tazama nusu ya mali yangu nawapa maskini, na ikiwa nimemnyang'anya mtu kitu kwa hila namrudishia mara 4. Akina Zakayo popote mlipo, nawaita leo kutubu kwa jina la Yesu. Haleluya. Mwisho namba 6 tumalize. Unajuaje kama una mamoni juu yako? Ikiwa unatapeli watu. Sasa neno kutapeli nataka nilichambue unisikie vizuri, maana tunao makanisani hapo matapeli. Unauza bidhaa kwa vipimo vya udanganyifu, wewe ni tapeli. Biblia inasema vipimo vya udanganyifu ni chukizo kwa Bwana. Wana Renafe, vipimo vya udanganyifu ni chukizo kwa Bwana. Unauza bidhaa feki. Nani amewahi kuuziwa simu feki Kariakoo? Ukapewa sabuni, pengine ulipewa na mwimbaji wa praise. Ninasema uongo? Hakuna waimbaji wa praise wanauza simu feki. Zilishakufa, zilishaharibika. Unafika nyumbani, kwa kuwa hamtaonana tena, hujui utamtafutia wapi, kashakupa simu feki. Halafu niambie kanisa halijaoza, kanisa halina mamoni kweli? Kwani wale wote wanaouza vitu feki Kariakoo ni wapagani tu? Hakuna waimbaji mle, hakuna wahubiri mle, hakuna wainjilisti mle. Hiyo ni laana ya Gehazi hiyo. Bidhaa haramu, bidhaa mbovu ndio hizo feki, kwa bei inayozidi thamani yake. Wengi tunafikiri simu inauzwa 200,000, umemuuzia, yani umeenda dukani umelangua au umeuza kwa bei ya jumla 100,000, halafu ukaambiwa wanakupa na bei elekezi. Serikali inaweka bei za kila kitu, thamani yake 150,000, unaenda mtu namuuzia 300,000. Nimepata riziki. Hiyo sio riziki, ni uchafu. Ndio maana Mungu tunalia kila siku, Mungu abariki kanisa. Hakuna baraka zinazokuja kwenye uchafu kama huo. Lazima tutubu, tuanze kufanya biashara halali kwa bei halali. Napenda kuwasema wauza matunda, mnisamee. Umeenda Kisewe, umechukua matunda mabovu yana yale manini yale ya chooni yale, unaenda unapeleka kwenye sijui nini ile, unatengeneza juice unapelekea watu wanywe, halafu nasema unaenda mbinguni. Mbingu ya nani? Unaua watu huko Kariakoo. Mbingu ya nani? Hivi mnafikiri baraka za Mungu, Mungu anabariki tu pesa, akupe hela nyingi uendelee kuua watu? Wanaotupikia chakula huko mtaani nasikia mnaweka sijui ya mila sijui na nini, wanasema ni amira, eh? Wanaume mitumbo inajaa, tuna vitambi, yo, tuna maisha mazuri, kumbe ni amira imejaa, amira ya mamalishe ya mtaani. Tubu leo.
Na wengine anaweka amira na wimbo wa nani pale wa Ambwene unaimba pale, au wimbo wa sijui nani unaimba pale kwenye banda pale, anamwabudu Mungu. Haleluya! Nyimbo za kina Abiudi zinaimba pale, na ukanaweka amira kwenye nini? Kwenye unga wa ugali, watu wapate vitambi feki, wapate vitambi feki. Tunaenda mbingu ya nani? Wa Kristo. Acha utapeli. Yesu atupe mali halali. Ndio maana nasema ikiwa huyu meneja hajawe amekuwa mdhalimu, nani atambariki na mali halali? Nani atakubariki na mali halali? Unafikiri Mungu ni mjinga? Tutaombewa na kuombewa na kuombewa na sijui na kufanyiwa nini, sijui tutaambiwa tufanye nini ili Mungu atubariki. Mungu hawezi kuweka mafuta kwenye udongo. Hawezi kuweka mafuta kwenye udongo. Wengine tunapewa maadili ya hovyo, maadili ya hovyo huko mtaani na tumeokoka. Nenda kamuue yule, nenda kamfanyie hiki yule, ili mradi unapata pesa. Kuna dili sehemu fulani, nenda kaibe. Kuna dili sehemu fulani, nenda kashiriki. Na tuna Jumapili tunakuja na matai yetu kanisani, huko tumeiba wiki nzima, tumeiba. Na wengine tunaleta fungu la kumi limetoka kwenye damu za watu. Unaenda mbingu ya wapi? Tubu leo. Bwana anasema tubu leo. Fanya biashara halali, tumia vifaa halali, wapimie watu kwa vipimo halali, uone kama Bwana hatakubariki kwa kuwa mwaminifu. Atakupa mali ya kweli. Ukiacha udanganyifu kwenye biashara zako, ukiacha udanganyifu kwenye mali zako. Ndio maana siombei watu kupata pesa bila kuwafundisha haya. Siombei mtu Mungu ambariki ampe pesa kama hajaweka sawa haya mambo. Biblia inasema fedha isiyo ya halali hupungua, bali yeye akusanyaye fedha kidogo kidogo huongezeka. Jifunze kukusanya kidogo kidogo, uone kama Bwana hatakubariki. Tusimame.